Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kama ilivyo ada kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo, makala ambayo bila shaka yanakutembeza ulimwenguni.
Bila shaka, na kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kutoka KBC Channel 1 kwa ushirikiano na shirika la Xinhua. Unapokea taarifa za kimataifa.
Na kama ilivyo ada, ni mengi tuliyokuandalia hivi leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesema bara la Afrika halihitaji mihadhara ila marafiki kama China katika azma yake ya kuleta maendeleo.
Kadhalika, janga la COVID-19 bado ni mzozo mkubwa kote duniani, huku dozi za tatu za chanjo zikitolewa kudhibiti msambao wa janga hilo.
Kando na hayo, Baraza Kuu nchini Sudan lasifu mpango wa Umoja wa Mataifa wa kukomesha mzozo wa kisiasa nchini humo.
Ndizo taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko wa mapema sana mtazamaji, twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu sasa kwenye makala ya leo mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa nchi yake au hata bara Afrika haihitaji mihadhara ila marafiki kama China watakaoisaidia nchi hii kufikia malengo yake.
Our partnership with China is not a partnership based on China telling us what we need. It is a partnership of friends working together to meet Kenya's social economic agenda.
Aliyesema hayo kwenye sherehe iliyofanyika katika bandari ya Mombasa humu nchini kufuatia kukamilishwa kwa kituo cha mafuta cha Kipevu kilichojengwa na China. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa China Wang Yi aliyezuru nchi hii alihudhuria hafla hiyo. Rais Kenyatta alisema kuwa ushirikiano baina ya Kenya na China sio ule wa China kuiambia Kenya inachohitaji, ila ule wa marafiki wanaoshirikiana pamoja kufuatia ajenda ya kijamii na kiuchumi ya nchi hii. Alisema kuwa nchi hii na bara Afrika kwamba jumla hazitahitaji mihadhara ila inahitaji washirika kama China watakaoisaidia kuafikia mahitaji yake. Alimshukuru rais, serikali na raia wa China kwa kuwa marafiki wa kweli na kusema kuwa anatumai kwamba kasi ya maendeleo itaongezeka na kwamba ushirikiano baina ya nchi hizi mbili utaendelea kuwanufaisha raia wake. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Hii.
Nchini Misri, Misri ilizindua makala ya 4 ya kongamano la vijana duniani kwenye jiji la bahari ya Shamu la Sharm el Sheikh.
Kwenye kongamano hilo la siku 4, washiriki walijadili athari za janga la virusi vya korona, mabadiliko ya hali ya anga, maslahi ya kijamii, haki za kibinadamu, biashara, teknolojia, mitandao ya 5G, mabadiliko ya kidijitali, mazingira na hatima ya kawi. Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alihutubia sherehe za ufunguzi ambapo alisema kuwa kongamano hilo limekuwa fursa ya mashauriano baina ya vijana na mbinu ya kubadilishana maoni kote duniani. Kongamano hilo lililoanzishwa mwaka 2017 huandaliwa kila mwaka kwenye mpango wa Rais Abdel Fattah el-Sisi wa Misri na huwawezesha vijana kutoka kote duniani kubadilishana mawazo na kupendekeza maamuzi kwa watu wenye ushawishi. Yamkini vijana 15,000 kutoka nchi na maeneo 160 walishiriki kwenye makala ya tatu ya kongamano hilo.
Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan lilisifu mpango wa Umoja wa Mataifa wa kufanikisha mashauriano kamili miongoni mwa pande husika nchini humo ili kukomesha mzozo wa kisiasa unaoendelea.
Baraza hilo lilibainisha msimamo wake katika mkutano ulioandaliwa kwenye ikulu ya Republican ulioongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Abdel Fattah al-Burhan, kwa mujibu wa taarifa ya baraza hilo. Baraza hilo lilitoa wito kwa kuhusishwa kwa Muungano wa Afrika kuunga mkono mpango huo na kuchangia katika ufanusi wa mashauriano baina ya pande husika nchini humo. Kadhalika, lilikariri haja ya kuharakisha kubuniwa kwa serikali ya muda ili kuziba pengo la serikali kuu lililoachwa kufuatia kujiuzuru kwa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok mapema mwezi huu. Mnamo siku ya Jumamosi, Umoja wa Mataifa ulianzisha mchakato wa kisiasa baina ya pande husika nchini Sudan ili kukomesha mzozo wa kisiasa. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Katika siku za hivi majuzi, wakazi wa miji kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Tazama.
Katika jiji kuu la jimbo la Kivu Kaskazini lililo kwenye eneo la kaskazini mashariki ya jamhuri hiyo, yamkini maeneo 19 yalikosa maji kwa siku tatu. Vifaa vya utoaji maji kwenye eneo hilo viliharibika huku bomba pia lilipasuka. Maelfu ya watu husafiri masafa marefu na kuhatarisha maisha yao kuchota maji kwenye ziwa Kivu. Wataalamu wa afya wanaonya kuhusu uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa yanayoambukizwa kupitia kwa maji machafu. Afisa mmoja wa makundi ya jamii huko Goma alisema kuwa huwa wanaenda kuwasaidia watu kuchota maji, huku akitoa wito kwa maafisa kuingilia kati kwa haraka kusuluhisha tatizo hilo la uhaba mkubwa wa maji kabla halijasababisha madhara makubwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Oma.
Visa vya maambukizi ya COVID-19 kote duniani vimepita zaidi ya milioni 300 huku zaidi ya watu milioni 263 wakipona na wengine zaidi ya milioni 5.5 kuaga dunia kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins.
Marekani imeendelea kuwa nchi iliyoathirika zaidi kutokana na janga hilo, huku ikinakili idadi kubwa zaidi ya visa na vifo, huku visa zaidi vya aina mpya ya Omicron vikiripotiwa. Visa vya maambukizi nchini humo vimepita zaidi ya milioni 60, huku zaidi ya vifo 837,000 vikiripotiwa kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Na nchi nyingi barani Ulaya pia zimeendelea kuathirika vibaya kutokana na janga hilo, hasa aina hiyo ya Omicron inayoenea kwa haraka. Ufaransa, Ugiriki, Uholanzi, Ubelgiji na Croatia zimenakili ongezeko kubwa la visa vya maambukizi ya kila siku.
Y a ver si puedes poner el reporte de hoy.
Naye Rais Andres Manuel Lopez Obrador wa Mexico mwenye umri wa miaka 68 alithibitishwa kuwa na ugonjwa huo ingawa alikuwa katika hali thabiti.
Este es el incremento de casos. Sí hay.
Na nchini Uingereza idadi ya vifo imepita zaidi ya 150,000 huku wanasayansi wakisema kuwa dozi za 3 na 4 za chanjo hutoa kinga ya asilimia 90. Nchi hiyo pia ilianzisha vituo mahususi vya kushughulikia ongezeko la idadi ya watu wanaolazwa hospitalini kutokana na aina hiyo mpya ya Omicron. Na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett alionya kwamba huenda raia milioni 2 hadi 4 nchini humo kaambukizwa virusi hivyo kwenye chamko la sasa, hasa kutokana na aina hiyo mpya ya Omicron.
Tuangazie taarifa ya COVID-19 ambapo nchi na maeneo mbalimbali kote duniani yameendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 ili kudhibiti msambao wa ugonjwa huo unaoendelea kuibua wasiwasi mkubwa kote duniani.
Indonesia iliidhinisha matumizi ya dozi za tatu za chanjo ya Sinovac, Pfizer, AstraZeneca, Moderna na Zifivax ambazo zitatolewa kwanza kwa watu wanaokabiliwa na hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa huo, hasa wazee na wahudumu wa afya kabla ya kutolewa kwa umma. Na zaidi ya watu milioni 6 wamepata chanjo kamili nchini Tunisia kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Na nchini Italia, zaidi ya asilimia 86 ya watu walio na umri zaidi ya miaka 12 wamepata chanjo kamili huku asilimia 55 wakipata dozi ya tatu. Na Uturuki imeanza kutoa dozi ya tatu ya chanjo kwa watoto walio na umri wa miaka 12 hadi 15 huku aina mpya ya Omicron ikienea kwa haraka kote nchini humo. Zaidi ya dozi milioni 135 zimetolewa nchini humo huku zaidi ya dozi milioni 20.7 zikitolewa kwa mara ya tatu. Yusuf Far nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 19 wakiwemo watoto 9 waliaga dunia kufuatia moto mkubwa uliotokea jijini New York nchini Marekani, kwa mujibu wa meya wa jiji hilo Eric Adams.
Meya Adams aliwashukuru wazimamoto wa idara ya zimamoto jijini New York kwa kudhibiti moto huo uliozuka kwenye jumba la makazi katika eneo la 333 East huko Bronx. Alisema kuwa uchunguzi unaendelea kubuni chanzo cha mkasa huo huku wakiwafariji jamaa za waathiriwa. Alisema kuwa mkasa huo ndio mbaya zaidi wa moto kutokea jijini humo katika nyakati za hivi majuzi. Watu 32 walipelekwa hospitalini wakiwa katika hali mahututi. Kadhalika, watu 9 walijeruhiwa vibaya huku wengine 22 wakipata majeraha madogo.
Afisa mmoja wa zimamoto pia alipelekwa hospitalini kwa mujibu wa Adams. Kamishna wa idara ya zimamoto jijini humo Daniel Nigro, aliyefika kwenye eneo la mkasa huo pamoja na Adams, alisema kuwa moto huo ulizuka kwenye orofa za pili na tatu za jengo hilo. Mlango wa jengo hilo ulikuwa umeachwa wazi na hivyo moto na moshi ukaenea kwa haraka kwenye jumba hilo la orofa 19. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Hiyo ni awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii, mtazamaji. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Hii ni Dunia Wiki Hii na unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Mlipuko uliotokea karibu na shule moja huko Lalpur katika jimbo la Nangarhar mashariki mwa Afghanistan ulisababisha vifo vya wanafunzi wanne huku wengine 10 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa taarifa ya afisa mmoja wa shirika la Xinhua.
Nadir Muhammad ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana katika eneo hilo aliliambia shirika la Xinhua kwamba kisa hicho kilitokea wakati wa adhuhuri baada ya kilipuzi cha kujiundia kilichokuwa kimeunganishwa na rukwama kulipuliwa nje ya shule ya Warsak huko Lalpur. Zaidi ya wanafunzi 12 waliathirika. Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa waathiriwa walipelekwa kwenye hospitali moja katika eneo hilo. Vikosi vya Taliban vilifunga eneo hilo kwa sababu za kiusalama. Hakuna kundi lolote lililodai mara moja kuhusika kwenye shambulizi hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Ouma.
Tuelekee nchini Pakistan ambapo takriban watalii 22 waliaga dunia kutokana na kibaridi kikali baada ya kukwama kwenye theluji jijini Murree kaskazini mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa duru za polisi.
Kisa hicho kilitokea umbali wa kilomita 64 kutoka jiji kuu Islamabad. Duru za maafisa wa polisi huko Murree aliliambia shirika la Xinhua kwamba miili hiyo iliondolewa na makundi ya uokoaji ya kiraia na jeshi na kupelekwa kwenye chuo kimoja cha kijeshi jijini humo. Waziri wa usalama wa kitaifa Sheikh Rashid alisema kuwa zaidi ya magari 1000 yalikwama kwenye jiji hilo na milima baada ya barabara kufungwa kutokana na theluji na miti iliyoanguka.
Leading to the city have been closed in the wake of an emergency in the hill station.
Vilevile, duru hizo ziliarifu shirika la Xinhua kwamba baadhi ya barabara zilifunguliwa baada ya makundi ya waokoaji kuondoa theluji, huku barabara zote zinazoelekea kwenye jiji hilo zikifungwa kufuatia mkasa huo. Akiwahutubia wanahabari, Hassan Kwahar ambaye ni msemaji wa serikali katika jimbo la Punjabu lililoko jiji la Murree aliwaarifu wanahabari kwamba waathiriwa wote walikuwa kwenye magari matano na kwamba chanzo cha kifo chao kinathibitishwa. Alisema kuwa magari hayo hayakuangukiwa na miti na kwamba waathiriwa hao wote waliaga dunia kutokana na kibaridi kikali. Duru hizo zilisema kuwa miongoni mwa wale walioaga dunia ni watu wanne wa familia moja kutoka eneo la Chakwal na vijana wanne kutoka eneo la Mardan na watoto wawili na mama yao kutoka Islamabad pamoja na wengine. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Hii.
Tukitoka huko Nangarhar turejee moja kwa moja barani Afrika na tuingie nchini Mali ambapo viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi yani ECOWAS wakiwa nchini Ghana walitangaza vikwazo vikali zaidi dhidi ya nchi ya Mali.
Viongozi wa ECOWAS walikusanyika kwa mkutano maalum kushauriana kuhusu hali nchini Mali. Kwenye taarifa baada ya mkutano huo, jumuiya hiyo ilisema kuwa ratiba iliyopendekeza na maafisa wa mpito nchini Mali iliyosema kuwa kipindi cha mpito kitachukua muda wa miaka 5.5 haikubaliki. Taarifa hiyo ilisema kuwa nchi zote wanachama wa ECOWAS zitawaondoa mara moja mabalozi wao kutoka Mali. Kadhalika, mipaka ya angani na nchi kavu baina ya nchi hiyo na nchi za jumuiya hiyo ilifungwa na kusitishwa kwa shughuli zote za kibiashara na kifedha baina ya nchi hiyo na nchi za jumuiya hiyo. Hata hivyo, vikwazo hivyo havijumuishi bidhaa za kimatibabu na dawa zikiwemo zile za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 pamoja na bidhaa za mafuta na umeme.
Jumuiya ya ECOWAS iliagiza kusitishwa kwa mali yote ya nchi hiyo katika benki kuu ya jumuiya hiyo na mali ya serikali ya nchi hiyo, taasisi za serikali na mashirika ya kiserikali kwenye benki zote za kibiashara na kusitishwa kwa usaidizi wowote wa kifedha na shughuli zote kati yake na taasisi ya kifedha. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Kutoka huko Nangarhar turejee moja kwa moja barani Afrika na tuingie nchini Mali ambapo viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi yani ECOWAS wakiwa nchini Ghana walitangaza vikwazo vikali zaidi dhidi ya nchi ya Mali.
Mullah Abdul Ghani Baradar, ambaye ni kaimu naibu waziri mkuu wa serikali ya muda ya Taliban nchini Afghanistan, ameripotiwa akisema kuwa mvua na theluji zilizokumba nchi hiyo hivi majuzi zimezidisha masaibu ya raia wa nchi hiyo wanaohitaji chakula na mavazi, huku vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani vikisababishia nchi hiyo changamoto nyingi. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa China, Wang Wenbin, aliwaarifu wanahabari kwamba raia wa China wanasikitishwa na changamoto zinazowakumba raia wa Afghanistan. Ingawa vikosi vya Marekani viliondoka nchini Afghanistan, athari za operesheni ya kijeshi iliyodumu kwa miaka 20 zingali zinahisiwa. Hivyo basi, China inaitaka Marekani iondoe vikwazo ili kuepusha kudorora zaidi kwa uchumi na riziki ya raia wa Afghanistan. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Sherehe ya ngamia ya Mfalme Abdulaziz iliandaliwa nchini Saudi Arabia, ambayo ndio hafla kubwa zaidi ya aina yake duniani iliyowavutia wamiliki 33,000 wa ngamia kutoka eneo hilo na kwingineko kwa mashindano ya burudani.
Kwenye sherehe hiyo ya kila mwaka iliyoandaliwa kwa siku 40 iliyoanza tarehe mosi mwezi uliopita, mshindi alituzwa zaidi ya dola milioni 66.6 za Kimarekani. Asili ya ngamia ni eneo la Waarabu na wametekeleza jukumu muhimu katika utamaduni wake kwa maelfu ya miaka, ikiwemo uchukuzi, chakula na shughuli za kijeshi. Wanyama hao wamekuwa sehemu muhimu kwa jamii ya Saudi Arabia na turathi yake ilisherekewa kwenye sherehe hiyo. Kivutio kikuu kilikuwa mashindano ya urembo wa ngamia. Kadhalika, huwa kuna soko kubwa ya ngamia wakati wa hafla hiyo, ambapo maelfu huuzwa na kununuliwa kila siku. Hafla hiyo ina shughuli mbalimbali za kuwafurahisha wageni, zikiwemo fursa za ukarimu wa raia wa Saudi Arabia pamoja na maumbile na uzuri wa kupendeza. Sherehe hiyo huwapa fursa wasafiri wa kimataifa na kufahamu turathi halisi ya nchi hiyo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na sasa tukielekea nchini Zimbabwe, taka zinaweza kugeuzwa kuwa tunu, jinsi inavyobainika kupitia msanii Johnson Zuze kutoka nchini humo, ambaye hutumia ubunifu wake kutengeneza vifaa vya kisanii kutokana na taka.
Zuze mwenye umri wa miaka 36 ametoka kwenye eneo la Chitungwiza lililo umbali wa takriban kilomita 30 ya kusini ya jiji kuu la Harare. Zuze hukusanya taka kwenye majaa mjini mwa Chitungwiza na kutengeneza vifaa vya kisanii. Zuze alitiwa motisha na wazazi wake na hakupata mafunzo rasmi kuhusu ubunifu wa kisanaa, ambapo kazi zake za awali ziliundwa kwa nyaya. Msanii huyo anajitahidi kutoa uhamasisho kuhusu utunzaji mazingira kupitia kazi za kisanii. Kazi yake ya hivi punde zaidi ni sanamu inayofanana na ndovu mzima iliyoundwa kwa kutumia vifaa vilivyotumika tena. Sehemu ya sanamu hiyo imetengenezwa kwa nyaya zinazotumiwa na wawindaji haramu pamoja na vifaa vingine vinavyotumika ikiwemo glasi na kauri. Sanamu hiyo iliyomchukua muda wa miezi 5 kuikamilisha ilisimamishwa kwa nyaya pekee. Zuze anasema kuwa watu wanafaa kutumia mbinu endelevu za kushughulikia taka, kwani taka ambazo haziozi zitakuwa changamoto kubwa kwa vizazi vijavyo. Msanii huyo anasema kuwa matumizi ya nyaya hizo zinazotumiwa na wawindaji haramu ni uhamasisho dhidi ya uovu huo ambao ni changamoto kubwa nchini Zimbabwe. Msanii huyo ameshinda tuzo 11 katika mashindano tofauti.
Kazi yake imetambulika kimataifa ambapo baadaye mwaka huu ataandaa maonyesho nchini Uingereza.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sasa hatuna la ziada ila kulikunja jamvi la dunia wiki hii siku ya leo, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa tulizokuandalia.
Shukrani sana kwa muda wako, asante sana pia kwa muda wako. Mbona tusifanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo.
Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi iliyojawa na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Kwa niaba ya wote ikiwemo shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.